Katika mwaka 2016/17 wizara yangu itaendelea na utekelezaji wa sera ya elimu iliyotoka mwaka 2014 pamoja na mkakati wake. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara itafanya mapitio ya sera, sheria, kanuni na taratibu za wizara pamoja na taasisi zilizo chini ya wizara yangu kwa lengo la kuimarisha na kuangalia maeneo ambayo yanahitaji marekebisho ili kuweza kuleta ufanisi katika utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014. Aidha, wizara yangu itakamilisha taratibu za uundwaji wa bodi ya kitaalamu ya walimu na itaendelea kuimarisha mpango wa matumizi ya TEHAMA katika ufundishaji na ufundishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2016/17 wizara yangu itaimarisha na kuongeza kasi ya ukuaji wa sayansi, teknolojia na ubunifu ili kufanikisha azma ya wizara hii. Wizara itafanya mapitio ya sera ambazo sera zitakazofanyiwa mapitio ni pamoja na sera ya taifa ya sayansi na teknolojia, sheria iliyoanzisha Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia yani COSTECH, na sheria iliyoanzisha Tume ya Nguvu za Atomiki. Zitafanyiwa mapitio ili kuweza kuangalia namna ya kuweza kuleta ufanisi katika maeneo ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa nizungumzie swala la upatikanaji wa fursa za elimu na mafunzo, na nitaanza kuzungumzia elimu ya awali, elimu maalum. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia kwamba elimu ni haki ya kila Mtanzania, wizara yangu imeendelea kupanua fursa za elimu na mafunzo kwa kuimarisha elimu kwa wanafunzi wenye hitaji maalum. Na katika mwaka 2015/16, pamoja na shughuli nyingine ambazo wizara yangu ilifanya, lakini vile vile ilitoa mafunzo ya ufundishaji wa sayansi na hisabati kwa wanafunzi wasioona. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2016/17 wizara yangu imedhamiria kwa dhati kabisa kuimarisha elimu maalum. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara yangu itahakikisha kuwa vifaa muhimu kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum ikiwemo mashine za nukta nundu, fimbo nyeupe, viti vya magurudumu na visaidizi vya kusikia vinapatikana kwa watoto wenye mahitaji maalum. Aidha, wizara itawezesha upatikanaji wa vifaa vya maabara na vifaa vya kufundishia kwa wanafunzi hao wenye mahitaji maalum.